Mwanafunzi wa kidato cha pili aliyefaulu asiozwe kwa mwanaume kwa madai kuwa mzazi hana fedha. Hii ni taarifa ya askari wa Mwamvuli Mohamed Chumvi kutokea Kiteto.
Wa mwanafunzi huyu akizungumza na EATV ameeleza kuwa mama yake amekwisha kupokea mahari na lililobaki sasa ni kuozwa kwa mwanaume.
Mama yangu amesema hana uwezo wa kuniendeleza na masomo. Nikaamua kuchukua hatua ya kwenda TAKUKURU kwa ajili ya msaada. Mama yangu aliniambia hana uwezo wa kuniendeleza na masomo, kwa hiyo natakiwa uolewe.
Alafu ukamwambiaje?
Nilimwambia mama, mimi siwezi kuolewa, umri wangu bado mdogo.
Hapa ni nyumbani kwa mama ambaye hivi sasa anasema kwamba hawezi kumsomesha ama kugharamia elimu kwa huyu mtoto hivi sasa kutokana na aina ya maisha aliyonayo, na pia tumelazimika naye kuzungumza ili naye atuambie hali ilivyo ya maisha yake.
Wangu amefariki ana miaka 4 sasa hivi.
Amekuacha ukiwa na watoto wangapi?
Ameniacha nikiwa watoto 9, lakini watatu wameolewa.
Na mpaka sasa hivi hali ya maisha yako yakoje?
Hali yangu sasa hivi ni ngumu, kuwasomesha watoto ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna hata wengine ambao sasa hivi wana miaka 8 bado hawajaanza shule, ni mapacha, hawajaanza shule. Hapo tu nilijaribu kusema huyu aliyefika form 2 heri tu aache kusoma, hawa wengine hata wafika hata darasa la 7.
Mkuu wa dawati la elimu kwa umma TAKUKURU naye tumepata fursa ya kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza hivi sasa, ambapo pamoja na mambo mengine hapa anasema.
Mida ya saa 7 tumempokea mwanafunzi ambaye anaitwa Espati Lucas Sengo. Yeye amekuja anataka kusaidiwa. Mimi kama binadamu kwa kweli nilimwonea huruma sana. Kwanza alikuwa analia. Anasema kwamba amefaulu kwenda kidato cha 3 sekondari, lakini mzazi anasema hana fedha ya kumhudumia. Kwa hiyo mzazi amependekeza mtoto aolewe.
Mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Kiteto Vena Sangawe naye amepata fursa ya kuzungumzia sakata hili, ambapo pamoja na mambo mengine naye anaeleza jitihada za TAKUKURU kuhakikisha kuwa mtoto huyo anasoma.
Alikuwa anataka aolewe kwa maana ya kwamba aendelee kuwasaidia wadogo zake wengine ambao wapo. Kwa baada ya kupata taarifa hii, tumefanya mawasiliano na uongozi wa shule ya sekondari Kiteto ambao wameridhia huyu mtoto aende shule, aanze shule mara moja. Na leo hii hapa tunampeleka shule, watampokea.
Shule ya sekondari Kiteto, ambapo pamoja na mambo mengine naye anazungumzia namna ambavyo amempokea mtoto huyu, lakini pia jitihada zao kuhakikisha kwamba mtoto huyu anapata masomo.
Changamoto ambayo huyo mtoto sasa amepata ni ya mazingira magumu, na huyo mtoto hakuweza kufika kutoa taarifa shuleni, lakini ametoa huko. Basi niliwaambia waniletee kwa ajili ya usalama wao.
Ripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli wa EATV.
Asante askari wa Mwamvuli kutoka Kiteto Mohamed Chumvi, na tuangazie joto.